Nataka niongee jambo moja hapa, nikupe ukweli, hata kama utakuwa ni ukweli mchungu, hata kama ni hatari sana ukweli ninaokwenda kuongea hapa, lakini nitakuwa nimetimiza kazi ya mhubiri. Wanaolea mashoga na kuhamasisha ushoga Tanzania ni wahubiri hawa. Wahubiri hawa ndio wanaolea mashoga na kuhamasisha mashoga waendelee kufanya ushoga, wawe huru kuendelea kufanya tabia yoyote chafu. Kikubwa tu wakumbuke fungu la kumi, wakumbuke kutoa sadaka, wakumbuke kushiriki masuala ya ujenzi kanisani. Wahubiri hawa ndio wanaochochea na kuhamasisha na kuacha ushoga utapakae na uenee kwa kasi kubwa katika taifa hili la Tanzania. Kwa nini nimeongea hayo? Kwa nini ninasema wahubiri hawa, na nina uhakika na sijakosea, na ninachokiongea ni ukweli ambao huko mbele tunakokwenda utakuja kuyaamini maneno haya hata kama ni magumu siku ya leo. Sababu ya kwanza ambayo inaonesha wahubiri hawa ndio wanaochochea ushoga na usagaji na tabia nyingi chafu zinazoendelea Tanzania, dhuluma inayoendelea Tanzania, uonevu na tabia nyingi mbaya zinazoendelea juu ya taifa hili la Tanzania. Sababu kubwa na chanzo kikubwa ni wahubiri hawa. Moja, sababu ya kwanza, ukimya walio nao. Laiti wahubiri hawa wangeinuka kwa moyo mmoja, wangesimama kwa moyo mmoja kupiga kelele na kupinga tabia hii ya ushoga na tabia nyingi chafu zinazoendelea Tanzania, Tanzania isingekuwa hivi ilivyo leo. Lakini ukimya wa wahubiri hawa umepelekea mmomonyoko wa maadili kuongezeka katika taifa hili. Ukimya huu umesababisha kila mtu anakuwa huru kufanya ubaya wa aina yoyote, kwa sababu anajua hakuna atakayempinga. Wote tunashiriki haya maovu, hakuna atakayempinga. Na hata wakiinuka watu fulani kupinga jambo ovu na baya linaloendelea Tanzania, hao watu watajiwa juu, na hata wakichukuliwa hatua kali za kisheria, wahubiri hao wala watapiga kelele yoyote, wala wawezi wakamtetea huyo mtu, wala wawezi wakamtetea. Utashukia tu ni maneno ya kwamba ni kielele chake, kielele chake, mdomo wake ndo uliomponza. Sisi wengine tupo kimya, tumejikalia kimya huku, na ndio maana tuko salama, tuko huru. Huyo yaliyompata hayo ni kielele na mdomo wake umemponza. Sisi tumekaa kimya. Umeona tunakutana na magumu na mabaya kama hayo. Umeona tunapelekwa mahakamani. Ukimya wa wahubiri hao, huo ndio uliopelekea ushoga kuenea kwa kasi juu ya taifa hili. Ngoja nikusomea andiko hapa. Isaya 42 na ule mstari wa 22 anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Lakini kinachofanya wanakuwa kimya ni nini? Kinachofanya wahubiri hawa wanakuwa kimya wanapoona uovu, wanapowaona wabaya wakitenda ubaya, wanapowaona wabaya wanaendelea kufanya ubaya, wanaendelea kushiriki ubaya, wanaendelea kufanya dhulma, Kwa nini wahubiri hawa wanakuwa kimya? Moja, wanaogopa hatari ya maisha yao, kwa sababu kuwa mhubiri kabisa kabisa, ujue kwamba umekubali kufa kwa ajili ya wengine, ujue kwamba umekubali kuyapoteza maisha yako kwa ajili ya watu wengine, umekubali kufa kwa ajili ya mtu mwingine asiingie kwenye hatari. Hiyo ndiyo kazi ya wahubiri. Sasa wahubiri hawa hicho kitu wanakijua, na ndiyo maana hawataki kuingia huko, na ndiyo maana hawataki kukemea na kupinga ubaya, kwa sababu wanajua kupinga ubaya, kukemea ubaya ni hatari kwa maisha yake, ni hatari kwa maisha yao. Kwa hiyo ukiona ushoga unaendelea, ujue kwamba wahubiri hawa wamekuwa washirika na walezi wa ushoga unaoendelea katika taifa hili, kama huyu anayejiita mchungaji wa neema juu ya neema, mchungaji wa neema juu ya neema, ameongea maneno fulani machafu, anafanya mambo ya makufuru, anatenda mambo mabaya, anaongea mabaya, yuko huru kwa sababu hakuna mhubiri ambaye atakuja kupinga, atalaizi kupinga na kukemea ubaya huo. Wengi wamejificha, wengi wamekaa kimya. Sababu nyingine ya wahubiri hawa kuwa kimya, maana yake na wao wanashiriki maovu mengi. Ujue kwamba na wao ni washirika wakubwa sana wa mabaya mengi, kwa anajua akisema ainuke kukemea ubaya fulani, kupinga dhuluma fulani, na yeye watamletea kaflashi, watasema ndugu, wewe ndo wa kutukemea sisi, wewe ndo wa kufichua maovu yetu, unataka na wewe tufichue mabaya mabaya unaendelea kuyatenda, unataka na wewe tuanike hadharani mabaya uliowahi kushiriki na unayoshiriki mengi. Kwa Bwana, tuache si tuendelee kupiga upande wetu, na wewe endelea kupiga huko. Ukiinuka tu tutayafichua yote mabaya ambayo unaendelea kushiriki. Kwa mhubiri huyu anaona ngoja tutulie tukae kimya. Lakini jambo lingine, kuna mhubiri fulani nilivyozungumzia hatari kwamba kwa nini wanaogopa kupinga na kupiga kelele juu ya ubaya unaoendelea juu ya taifa hili. Mhubiri mmoja alijaribu kuwakemea washirika wake, kuanza kuwaambia washirika wake waache kuvaa vibaya, waache kuvaa manywele bandia, waanze kuvaa kwa kujistiri. Walimjia juu, walimwambia wakasema, wewe umeanza kutuletea tabia za kwa Mbarikiwa Mwakipesile hapa. Umeanza kutuletea tabia za kwa Mbarikiwa Mwakipesile hapa. Umeona tumekutengenezea kanisa, umeona tumekujengea kanisa, leo hii limefika kanisa hapa lilipofika, limekuwa kubwa, tumekujengea kanisa vizuri. Leo hii unaanza kutuambia tuanze kuvaa kwa kujistiri. Wewe umeanza kutuletea. Kwa mhubiri yule alivyoona washirika wake wamemjia juu, akaona tabu ya nini, tabu ya nini? Acha mimi nijikalie zangu, acha mimi niendelee tu kuhubiri habari za mbinguni, niendelee tu kuhubiri habari za mbinguni. Hatari ya nini? Nife kwa ajili ya nini? Kwa wengi wanaogopa kukemea dhambi, kukemea ubaya katika jamii, kwa sababu wanajua kwamba ni hatari. Na ni kweli uhubiri ni hatari. Haya ninayoongea sio mepesi, ni hatari, najua ni hatari. Kwa hicho ndicho kilichopelekea mhubiri huyo akakaa kimya. Na mhubiri huyo nilivyoongea kwenye klipu fulani ya nyuma, nilipowaweka wahubiri fulani, nikasema kwamba nyie wahubiri mnamhubiri Yesu yupi? Mnamhubiri Yesu mzungu au Yesu wa kwenye Biblia hii? Nilimweka kwenye picha, kwenye background nilimweka yule mhubiri. Kuna watu walianza kukomenti kwenye ile klipu wakasema kwamba sasa huyu mhubiri ameingieje hapa? Kwa nini umemweka mhubiri huyu hapa kwenye orodha ya hao uliowaweka kwenye background? Kwa nini umemweka mhubiri huyu? Lakini nilimweka mhubiri huyo kwa sababu ya hiki ambacho nimekisema. Ndiye mhubiri aliyejaribu kutaka kuwakemea washirika wake, kutaka kuambia washirika wake waanze kuvaa vizuri, waanze kuvaa kwa kujistiri, wasivae manywele bandia. Washirika wakamjia juu.
Huyo mhubiri ambaye nyie mnamuona ni mhubiri mzuri, ni mhubiri ambaye anahubiri vizuri, huyo mhubiri huyo ndiye ambaye washirika wake walimjia juu, ikabidi aachane na hayo mambo. Kwa wahubiri wengi wamekuwa wanafiki. Huyo mhubiri ambaye mnamuona ndiye mhubiri mzuri, ndiye mhubiri ambaye sikutakiwa hata kumweka au kumkemea. Huyo mhubiri ni mnafiki, ni mnafiki. Miongoni mwa watu ambao ni wanafiki ni pamoja na mhubiri huyo. Isaya sura ya 56 kuanzia mstari wa 10, maandiko yanasema, walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Sasa nikwambie kitu kimoja hapa. Mhubiri kama mhubiri kabisa kabisa, mhubiri ni mlinzi. Mhubiri kabisa kabisa ni mlinzi. Kwa nini ni mlinzi? Ni mlinzi wa kila tabia chafu atakayoiona, atainuka kukemea. Sio mlinzi wa kanisa lake tu, ni mlinzi wa dunia kwa ujumla, ni mlinzi wa jamii inayomzunguka. Popote atakapoona uovu, maana yake kazi yake inatakiwa akemee. Na ndiyo maana katika Isaya 58 mstari wa kwanza anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu dhambi zao na waambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Manake kazi ya mhubiri kabisa kabisa ni kumulika kila palipo na uovu. Hiyo ndo kazi ya mlinzi. Sasa ukiangalia Isaya anasema hapa watu hao wanapenda usingizi. Usingizi unaongelewa hapa ni ule usingizi wa unapoona jambo fulani ovu, unapoona tabia fulani mbaya inaendelea katika jamii, wewe unakaa kimya, unajifanya ni kama hujaiona. Wewe ni ndiye mtu ambaye unaongelewa hapa kwamba unapenda usingizi, unapenda usingizi, unapenda usingizi, umekuwa mbwa bubu, umekuwa mbwa bubu, unafuata mambo yako mwenyewe. Biblia imekuambia njia imepita hapa, wewe unaanza kuitafuta njia yako mwenyewe, unaanza kuitengeneza njia yako mwenyewe. Lakini wahubiri wengi wamekuwa wanafiki, wamekuwa wanafiki wakiwa wanajitengenezea njia zao wenyewe, wakiwa ni waoga, hawataki kukemea uovu, hawataki kupinga dhuluma, hawataki kupinga na kuonya na kukemea jamii kwa vitendo vichafu ambavyo jamii itakuwa ikivitenda, ila wamekuwa ni watu ambao wanajificha. Kwa nini wanaogopa hayo? Wanaogopa kwa sababu ya hatari ambazo utakutana nazo ukianza kukemea na kupinga uovu. Kuna hatari lazima utakutana nazo, yaani uovu wa aina yoyote, mbaya wa aina yoyote, kwa sababu wabaya wanatisha, wabaya wanatisha. Kuambia ubaya, kuambia wabaya acheni ubaya, kuambia waovu acheni uovu, kuambia wabaya acheni ubaya huo, ni hatari, ni hatari sana, ni hatari, ni hatari. Waovu wanatisha. Kwa hiyo wahubiri wameamua kuanza kutafuta tumaandiko twa kujifichia. Wameanza kutafuta tumaandiko ambacho tutakuwa kichaka cha kujifichia. Wengine wanasema Biblia imesema acheni magugu na ngano vikue kwa pamoja. Hako ni kakichaka ambako kanatumika kwa wahubiri wengi kuendelea kuogopa kukemea dhambi, kukemea uovu, kwa sababu uovu ni hatari. Lakini mmekwisha kupata thawabu yenu, mmekwisha kupata thawabu yenu. Pando lolote asilolipanda Baba wa mbinguni lazima litang'olewa. Unafiki wenu lazima utawekwa hadharani. Unafiki ambao mnaendelea kuufanya katika jamii, mnaendelea kuiaminisha jamii tabia chafu, kuiaminisha jamii kwamba inaenda mbinguni ili hali inafanya na kushiriki machafu mengi. Hiyo tabia lazima tuwaambie, lazima tuwaambie nyewe wahubiri, ili mjue kwamba mnachoendelea nacho ni uovu na ni ubaya na ni unafiki ambao mnaendelea nao. Na ukiwauliza hao mashoga Ambao wanaendelea kufanya ushoga, ambao wanaendelea kutenda matendo machafu. Ukiwauliza, ukiwabananisha na ukiwakamata, ukiwaambia wewe ni dini gani, wanasema mimi ni Mkristo. Wakiwaambia kwamba unasali wapi, watakutajia moja ya dini ambao wanasali na ni kubwa na ni famous sana hapa Tanzania. Utakaa chini mpaka utabaki unajiuliza, ina maana kwamba hawa wahubiri wameacha hawa mashoga waendelee kufanya ushoga wao, waendelee kufanya vitendo viovu. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba hawa wahubiri ndio walezi na wahamasishaji wa ushoga katika taifa hili la Tanzania, kwa sababu ya ukimya na uoga walio nao wa kuto kukemea dhambi, wa kuto kupinga hivyo vitendo vichafu katika jamii, wa kuto kukemea waovu na kuwakaripia ili wasiendelee kushiriki huo uovu na kuendelea kutenda hiyo dhambi na huo uovu. Kwa hiyo mimi nikwambie, ninachokiongea hapa kinaweza kikawa kisiwe na maana sana, lakini huo ndio ukweli. Hapa mbele tunapokwenda utakuja kujua kwamba waliosababisha tabia chafu na mmomonyoko wa maadili katika taifa hili ni hawa hawa wahubiri ambao wamekuwa mbwa bubu, ambao wameshindwa kupiga kelele, kupaza sauti zao, kuambia watu maovu yao, kuambia watu ubaya, kuambia watu waache maovu. Uovu umeanza kuenea kwa kasi, uovu unakuwa kwa kasi kwa sababu ya hao wahubiri wamekuwa kimya, wanapenda usingizi, wamekuwa mbwa bubu, hawabweki ile kazi waliopewa, lile kusudi walilopewa, nafasi waliowekwa, wametoka kwenye ile nafasi. Kama Ezekieli sura ile ya 3:17 anaendelea kuongea kwamba nimekuweka kama mlinzi katika taifa la Israeli. Nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa, usipomwambia yule mtu, ile damu yake nitaitaka mikononi mwako. Kwa hiyo hawa wote wanaoendelea kufanya vitendo viovu, wanaoendelea kufanya uovu, kushiriki mabaya, kuendelea kuumiza watu, kuendelea kushiriki matendo mengi machafu, hiyo damu watakapoangamia kwa sababu ya uovu wao, hiyo damu itatakwa mikononi mwenu nyie wahubiri, itatakwa mikononi mwenu, kwa sababu mmezifuata njia zao, njia zenu wenyewe, mmejitengenezea njia zenu wenyewe, mmeiacha njia, mmeiacha njia. Lakini leo nawaambia, geukeni, yatazameni mapito ya zamani, hata kama yana hatari. Hayo ndiyo mapito ambayo mhubiri wa aina yote anatakiwa kuyapita. Msiache jamii ikaharibika. Hiyo damu itatakwa mikononi mwenu, itatakwa mikononi mwenu.